A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dinu an-nasiha. Amma ba'du. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya mambo yetu sisi wenyewe yanayotuhusu Waislamu. Yanatuhusu Waislamu. Na nini Mwenyezi Mungu anatuambia? Nini Mwenyezi Mungu anatuambia? Mwenyezi Mungu ameileta hii Qur'ani kwamba iwe mwongozo kwetu. Na maana ya kuleta Qur'ani Allah, na maana ya kumleta Bwana Mtume Allah, maana yake sisi hatuna haja tena, hatufai tena kufuata pengine popote. Hakuna mtu tena wa kufatwa. Hakuna Mola mwingine ambaye sisi tutawajibika kumfata baada ya kuja Qur'ani kwamba ndiyo mwongozo. Na akatwambia Allah, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mtume ndiyo kiigizo chetu. Tumefahamiana yale yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu na yale tulioelezwa na Bwana Mtume, basi ndio sisi ya kushika, sio ya kushika kwa watu. Hapa hafai kushikwa Athumani wala Abdallah, hafai kushikwa yoyote wa kushikwa. Madhali maamuzi yamekuja, na maamuzi haya baada ya kuja moja kwa moja yakatuhusu sisi, basi sisi hatuna mwingine wa kumsikiliza, hatuna mwingine wa kumtii. Taa yetu sisi ni juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taa yetu sisi ni juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema wailul likulli afakin athimin. Maangamizi ya kila yule muongo mchuma madhambi, muongo mchuma madhambi. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi, anazisikia aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa juu yake, na anazisikia na anazifahamu. Hapa Allah akakusudia nini? Hapa Mtume akakusudia nini? Yasma'u ayati llahi tutla alayhi, anazisikia aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa juu yake. Thumma yusiru mustakbira, lakini bado yeye anaendelea hali ya kiburi, ka'allam yasma'aha, kama hakuzisikia. Maamuzi yameshatoka na kila kafahamu, na hii hasa inawahusu mashekhe, wao ndio wafuate maamuzi, na wakishayafahamu maamuzi wasio wanakwenda tena ka'allam yasma'a, kama hakuyafahamu, kama hakusikia wala hakuyafahamu. Basi anasema mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yoyote atakayesikia maamuzi ya Qur'an halafu yeye akawa na kiburi, akaendelea na kiburi chake, akawa bado hayuko tayari kufuata maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fabashiruhu biadhabin alim, mbashirie mtu huyo adhabu yenye kutia uchungu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamesema hawataki makundi. Hii ndio amri. Ukiwa shekhe basi jua Allah hataki makundi. Ukiwa mfuasi wewe huna elimu wala huna mbele, lakini hili ujue kwamba Allah hataki makundi. Lakini sasa nishamsikia bwana mmoja anasema hivi, anasema jamani, acheni mjadala, mambo ya mjadala. Bwana Mtume kasema watu wakifuata mjadala basi wataacha ibada sana, wataacha ibada nyingi. Wakiacha ibada manake sasa hapa wataingia ndani ya makosa. Kwa hivyo muache mjadala. Allah hakukataza mjadala, lakini kasema hata makafiri jadilianeni nao katika njia nzuri. Kwa hivyo hii kujadiliana katika njia nzuri, watu wa kundi moja ndio wanaweza kujadiliana katika njia nzuri, lakini akiwa pana makundi mawili na haya yote anatizama mtizamo wake, kila mmoja anatizama kundi lake, hawa hawawezi wakajadiliana kwa uzuri. Kwa hivyo Allah na mtume wake wamesema Makundi yote yataingia motoni, makundi yote yataingia motoni. Kwa hivyo shekhe kama anataka kuleta islahi katika dini asikataze mjadala, kwa sababu mjadala unakuja na watu wanahitilafiana katika huo mjadala. Sababu yake kubwa ni kuwa wako katika makundi mbalimbali, na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu akasema waqtasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, shikamaneni katika kamba moja dini ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Sasa mjadala utakufa na mengine yatakufa kama watu watashikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu, ai dini la. Sasa hapa mashehe hii sio kwamba hawajui, sio kwamba hawajui, wanajua, lakini wanapotesha kaalam yasmaa, kama haya maelezo hawakuyafahamu wao, hawayakusikia. Sasa shekhe anasema kabisa, mjadala watu mkijadiliana hamtakuwa na dini, mtakuwa nyewe kazi yenu kujadiliana tu, mtapoteza ibada. Sasa cha kukataza sio mjadala, cha kukataza makundi. Kwa sababu watu wakishakuwa kwenye makundi ndio utakuja huo mjadala usiotakiwa. Kwa hivyo Allah si mjinga, Mtume si mjinga aliyosema kwamba makundi yote yataingia motoni. Kwa hivyo wanatakiwa mashehe wasijifanye kama haya mambo hawayajui. Kinachokatazwa sio mjadala, kinachokatazwa makundi. Kwa sababu kama yatakuwepo makundi na watu watakuwa ndani ya makundi, basi moja kwa moja manake kila mtu atataka kulithaminisha kundi lake, na inakuwa tabu kuua makundi, kwa sababu ndani ya makundi mna maslahi ambayo mtu akikubali kuingia katika kundi lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolitaka, basi pengine ndani ya kundi lake alilo atakosa maslahi. Kwa hivyo Uislamu unakufa kwa sababu ya watu wanataka maslahi, na hivi sasa maslahi yameshapandishwa zaidi kwa sababu juhudi za kuua makundi sasa zishakuwa kubwa. Kwa hivyo na makundi nayo hawa wenye makundi ambao wao wanapata mapesa, wanapata mambo mbalimbali, na wao vile vile sasa wameshazidishiwa. Kwa hivyo tunasema Allah huyu ndio anayetuambia wailul likulli afakin athim, maangamizo na kila yule ni ya kila yule ambaye muongo mchuma madhambi. Yasmau ayati llahi tutla alayhi, anazisikia aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa juu yake. Thumma yusiru mustakbiran ka'an lam yasmaa, kisha anadumu katika hali ile ile ya kiburi, kama zile aya hakuzisikia, kama zile aya hakuzifahamu. Fabashiruhu biadhabin alim, mbashirie mtu huyu adhabu yenye kutia uchungu. Kwa hivyo tunasema mashehe, tufuate aya za Mwenyezi Mungu zinasema waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Mashehe wawaite watu katika umoja, wawaite watu katika mshikamano, wawaite watu katika maelewano, na hawawezi wakaelewana, hawawezi wakashikamana ikiwa kuna sababu ya makundi. Kila mmoja ana kundi lake, na ndani ya Qur'ani mafuhumu inasema aya kwamba na kila mmoja katika kundi lake ndio anaona bora, kila mmoja katika kundi lake ndio anathamini. Yakiwapo makundi basi mfaraka lazima haukosekani. Yakiondoka makundi lazima watu watashikamana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema makundi yote ya uwawe, yaondoke makundi, libakie kundi moja tu ambalo kundi hili yeye ndio alolichagua na akalichagulia kiongozi wake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mawaidha. Mawaidha yalikuwa makali sana. Mawaidha yalikuwa makali sana na yalichukua muda mrefu. Nyoyo za masahaba zikatetemeka, macho yakatoka machozi kwa wingi, mpaka masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tunaona kama hii leo mawaidha yako haya yamekuwa ni kama mawaidha ya mwisho. Kwa hivyo basi tuusie. Masahaba wanataka wahusiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya nyoyo zao kugonga kufuatana na maelekezo ya Mtume, baada ya macho yao kutoka machozi kwa wingi, wakaona leo haya kwa mawaidha haya Mtume bila shaka anatuaga. Wakamwambia, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuusie, tunaona kwa mawaidha haya unayotupa basi haya yatakuwa ni mawaidha ya mwisho. Mtume akawahusia. Akawahusiaje? Akawaambia, takwa Allah, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mtiini kiongozi. Mtiini kiongozi hata akiwa muhabeshi, mtumwa wa kihabeshi.
Mtiini kiongozi. Mtume anawaambia masahaba, mtiini kiongozi. Mkichaguliwa kiongozi, basi huyu mtiini hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi, mtiini. Sasa hapa Mtume anawaamrisha kutii na anawaamrisha kutii kiongozi. Lakini baada ya mtume huyu huyu aliwaambia masahaba hawa hawa kwamba mimi naondoka na kuchagulieni Ali bin Abi Talib ndio atakuwa kiongozi wenu. Kundi lilikubali taa hii na kundi likakataa taa hii. Wakakubali waliokubali na wakakataa waliokataa, katika wale wale masahaba, katika wale masahaba. Kwa hivyo hapo sasa yakazalika makundi mawili, yakazalika makundi mawili. Allah anataka kundi moja tu, kundi ambalo mtume ameshalichagua. Akawaambia mtume, mimi naondoka, mimi naondoka. Kwanza huku masahaba washaambiwa, mtakapochaguliwa kiongozi hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi, nyinyi mnatakiwa kumtii, msiache kumtii kiongozi wenu hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi. Lakini vile vile baada ya mtume huyu huyu kuambia sasa, jamani, mimi naondoka na kiongozi niliyewachagulia atakuwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, na njia mtakaoshika nyinyi ni njia ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Viongozi masahaba wakagawika, badala kwamba wote waktasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, wakagawana, yakapatikana makundi mawili. Kundi lililokubali kumfuata mtume, kauli ya mtume kama vile alivyosema, mtiini hata akiwa mbele yenu ni kiongozi aliyechaguliwa, akiwa akachaguliwa hata kama mtumwa wa Kihabeshi, mtiini. Kundi likatii kumtie Ali bin Abi Talib. Lakini hapo hapo kundi lingine likafanya nini? Likakataa. Kwa hivyo hapa ndipo ulipoanza kuingia Uislamu ndani ya matatizo, kwa sababu sasa badili ya kundi moja lililoshikamana kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yakapatikana makundi mawili, kundi moja likakubali na kundi moja likakataa. Lakini walishaambiwa mkichaguliwa kiongozi hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi mkubalini na mumtii. Akawaambia mimi naondoka, lakini katika kuondoka kwangu kiongozi atakayekufuateni nyinyi niliyokuchagulieni na aliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Mashehe, msizikatae aya za Mwenyezi Mungu kaalam yasmaa, kama hamjazisikia au hamzijui. Mnatakiwa kuwaeleza watu, kwa sababu hayawezekani makundi yawepo halafu umoja upatikane. Na kama tunavyoona umoja ulianza kukosekana baada ya kupatikana makundi kuwa mawili. Hapa yalikuwa mawili, na mtume akasema yatakuwa 74, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja, na akalichagulia kiongozi ndio Sayyidina Ali. Kwa hivyo sisi wote tunatakiwa kuwa chini ya Sayyidina Ali na tuwe chini ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni vizito viwili. Haya ni maneno ya Mtume, sio maneno ya aliyekuwa si Mtume, ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Nimekuachieni tena vile vile, akasema huyu Ali ndiyo mtu atashika nafasi yangu. Kwa hivyo mashehe wasifanye kama aya hawazijui, wasifanye kama hawajazisikia. Tunataka umoja mashehe, tunataka umoja, sio msiru mustakbaran. Mwenyewe sasa mnakwenda kwa kiburi kama vile kaalam yasmaa, kama hamjazisikia hizi aya, kama hamzijui aya. Sasa tunawaambia mashehe, musifanye ghalati, musipite njia mbaya. Tunataka umoja, na Mtume kauacha huu umma tayari ameshawatengenezea njia za umoja. Mashehe leo Mtume kasema tunataka umoja. Shekhe anasemaje? Anasema bwana, wacheni mijadala, wacheni mijadala. Wala hajiulizi huu mjadala, hii majadiliano ya motomoto namna hii yaliyokuwa hayana baridi yanapatikana vipi? Majadala na mjadala unapatikana kutokana na makundi. Lau kama makundi yataondoka, mjadala haupo. Kwa hivyo shekhe wangu, mashehe zangu, wengine mmesoma mpaka Misri, wengine tena bado vijana, akili zenu zinafanya kazi, maarifa yenu makubwa na mmesoma. Mtu anataja mijadala mbalimbali, mijadala mbalimbali, anataja Qur'ani, anaingia kama yeye kazaliwa mule ndani ya Qur'ani, lakini mpaka sasa hajajua. Sio kwamba hajajua, ama hapana, anajua.
Lakini yeye mwenyewe yumo ndani ya kundi. Ukiambia watu wasijadiliane na wewe umo ndani ya kundi lako, itakuwaje sasa? Toka ndani ya kundi, waambie watu watoke ndani ya makundi. Kama makundi yana kheri, basi Mtume asingesema yote ni ya motoni, litabakia moja hilo. Na akasema hili moja, hili moja ni lile lililokubali, lile lililokubali aliloliachia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Na akasema sisi tukubaliane na tuongozwe na watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo tukikubaliana watu wote wakakubali kuua makundi yao, lakini kuua makundi si rahisi. Mayahudi wanatoa sasa kwa mamilioni, masemina yanafanywa duniani. Mara utasikia hapa kwetu semina wapi, semina yote ni kuimarisha yale makundi. Na yale makundi sio kwamba yanaimarishwa wenyewe, hapana. Kuna pesa zinatoka yale makundi yaimarishwe, kwa sababu yasipoimarishwa haya makundi, basi moja kwa moja yatadhoofika, na yakidhoofika yatakuja kwenye umoja wa Ikhtisami. Wote hawa watafuata nyumba ya Mtume, wote hawa watakubali kuwa chini ya Sayyidina Ali, wote hawa watakiri kwamba ile Ikhtisamu ndiyo kitu cha msingi kwao. Wakikubali haya makundi, wakikubali haya, basi ukafiri umekwisha. Kwa hivyo leo makafiri wanatoa pesa nyingi tu. Mashekhe, tunamalizia kusema Allah Allah, mashekhe, msijifanye kama haya mambo hamuyajui. Na kama mnafanya tabu, mnafanya hamtaki, kwa sababu ndani ya makundi haya mna maslahi ya kidunia, basi dunia yenu Mungu ataiharibu na akhera yenu hamtopata chochote. Waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala atafaraku, na wala msifarikiane. Haya ni ya Mwenyezi Mungu. Na ya Mtume anasemaje? Anasema mtiini kiongozi akishachaguliwa, mtiini hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi. Mtiini tu huyo huyo. Allah hakutuchagulia mtumwa wa Kihabeshi, ametuchagulia mtu aliyotoka ndani ya nyumba ya Mtume na mtu aliyochaguliwa na Allah. Na masahaba wakalabaya kwamba sisi tutamtia Ali. Alipokufa Ali, basi watu masahaba wakagawika sehemu mbili. Waambieni masahaba, waambieni mashekhe, semeni haya, semeni haya. Mtakapoyasema haya watu wakiyatambua ndio watajua wapi pa kuelekea. Lakini nyie mnasema sasa mmebakia pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnayaachia, mnakataa. Kaalam yasmaa, kama hamjayasikia, mnajitia kama hamyajui, bado mnakwenda kule kule. Mustakbira, tena kwa kiburi tu, kiburi tu, mnakataa kuyazungumza mambo, mna kiburi tu. Fabashiruhu biadhabin alim, basi Allah anasema mbashiriwe adhabu iliyokuwa kali. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabb.